Hello, habari mpendwa mtazamaji wangu wa chaneli hii. Mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba na mtafiti wa miti mbalimbali na mambo yote ya kiroho pamoja na asili. Karibu sana mpendwa mtazamaji, mimi si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana tena na tunaendelea kujifunza madarasa mazuri kabisa ya asili. Mpendwa, kama wewe ni mara ya kwanza unatazama video hii, na kuomba subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zangu kwa urahisi, na pia share video na wengine wakapata elimu hii. Toa maoni yako pale ambapo umeelewa nilichokifundisha ambacho nitaenda kukufundisha, na pia mpendwa mtazamaji wangu, endelea kutazama mpaka mwisho ili uweze kujua mafunzo haya ambayo naenda kukupa sasa hivi yanasaidia nini. Katika video ambayo inaonekana hapa, hii ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni chumvi ambayo inatoka baharini. Chumvi hii ya mawe imekuwa ikitumika kwa kipindi kirefu sana. Chumvi hii inatumika kwenye tiba nyingi sana. Kwa hivyo bila chumvi tiba inakuwa haijakamilika. Chumvi ya mawe ni chumvi ambayo inaleta ukuu, ulinzi. Inaweza ikakuletea kinga katika nyumba yako, na chumvi hii itakupa nuru, mwangaza, mafanikio kwenye mambo yako yote. Chumvi hii ukiichukua ukachanganya katika maji ya bahari ukamwaga mwaga nyumbani kwako kote kuzunguka nje na ndani, chumvi hii itakuletea maajabu makubwa sana. Chumvi hii inatumika katika matambiko mbalimbali ya kiasili, na chumvi hii hata kanisani pia inatumika kwa ajili ya utakaso wa waumini. Kwa hivyo chumvi unayoiona hii inatumika kwenye vitu vingi kama ninavyokuelekeza hapo. Unachotakiwa uwe na chumvi yako kiganja kimoja, yaani mkono wako ujae. Utachukua maji ndoo ndogo, utayaweka katika kizingiti cha mlango wako na utanuia kabla ya kuweka katika hayo maji ambayo ni ya bahari. Utanuia yale ambayo yanakukwaza au yale ambayo unataka uyapate, yawe ni mazuri au yale yawe ni mabaya. Mfano, unataka kunuia, nataka kuinua mji wangu uwe wa nuru na mafanikio. Nataka kuinua kipato kwenye mikono yangu, kurudisha kile kilichopotea. Utachukua chumvi hiyo utaiweka kwenye hayo maji kwa muda wa dakika 10 mpaka dakika 30, ili chumvi hiyo ikishayeyuka ndipo utaanza kufanya kazi yako ya kutakasa. Basi utatumia chumvi hiyo kumwagamwaga nyumba yako yote. Utamwagamwaga kwenye ukuta, utamwagamwaga sehemu za chini, sehemu za kwenye masofa, utamwagamwaga. Mwagamwaga sehemu, kila sehemu, huku ukiendelea kunuia. Muda wa kumwagamwaga asubuhi kabisa saa 12 utamwagamwaga kuzunguka kote. Ukishamaliza kumwagamwaga, basi utakuwa umeshamaliza zoezi lako, na zoezi hili utakuwa unalifanya asubuhi na jioni. Utafanya zoezi hili asubuhi na jioni ndani ya siku 5. Huo ni utakaso wa mji tu. Utakaso huu wa mji pia utanuia kwa kuwakaribisha na asili yako na kuwaomba asili yako iweze kusimamia pia katika utakaso huu ambao unaufanya. Kwa hivyo utamshirikisha na Mwenyezi Mungu cha kwanza, na pia we mwenyewe utajitaja majina yako. Ukimaliza hapo, basi utashirikisha na Watangulizi wako, yani mizimu wako wazuri. Ukimaliza hapo, basi wewe utakuwa umefanya utakaso wako umekamilika kabisa. Mpendwa mtazamaji wangu, fanya kwa nia, fanya kila mara. Ukifanya kila mara, basi utapata matokeo mazuri. Na kitu cha muhimu ambacho natakiwa ufanye unapokuwa unajitakasa, hakikisha unaepukana na vitu vibaya, unaepukana na watu ambao sio sahihi, unaepukana na makundi yasiyo sahihi, unaepukana na watu ambao wana kelele sana, unaepukana na vitu vingi, kwa sababu unahitaji utulivu wa nafsi pamoja na akili ili kutekeleza utakaso wako vizuri. Kwa hiyo jitahidi kujiepusha na mambo mabaya, jitahidi kujiepusha sana ili kuimarisha, kulinda nguvu yako pale ambapo unaponuia, basi hakikisha mwili wako unakuwa na nguvu kiroho, kwa sababu ukiwa una hasira, ukiwa una maumivu ya mwili ndani, basi nguvu yako inakuwa imeshuka chini, haiwezi kuinuka kiroho kwa ajili ya kufanya utakaso na ukapita utakaso ukawa ni mzuri. Kwa mpendwa mtazamaji wangu, ni hayo tu katika utakaso huu wa chumvi ya mawe katika mji wako. Na kukaribisha sana. Tunazo tiba kila aina katika ofisi yetu. Tuna tiba za vidonda vya tumbo, tiba za macho, tiba za kila aina. Ni wewe tu kufika ofisini kwetu, tupo Dar es Salaam, Buza Kanisani. Kwa wale wa mikoani mtapata dawa zetu hizi ambazo mnaziona, na kwa uaminifu mkubwa kabisa tutawapatia huduma yetu kwa wale ambao wana changamoto mikoani, malimbwata pamoja na kusafisha nyota na mvuto. Na pia kwa wale ambao wako nje ya nchi pia tutawasaidia kuwafanyia delivery mpaka huko na kuwapa usaidizi wakiwa huko huko nje ya nchi. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, karibu sana na nakushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu akubariki na akuongezee. Asante, tutaona.